Bless us, mighty Jehovah, to heal us our hearts, that those who are wounded, Almighty Jehovah. Thank you, Lord. Asante e Mfalme wa wafalme, kwa maana unastahili. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Pigia Bwana makofi mazuri. Thank you, Jesus. Asante e Mfalme. Pokea sifa na utukufu. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. We thank God for this wonderful day ambayo Bwana ametuwezesha tukaweza kukutana mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. We thank God for His grace, for His love upon us, sababu tunajua ni kwa ajili ya rehema zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pia ningependa kuchukua fursa hii kushukuru mchungaji kwa sababu ya nafasi hii, kwa sababu ni kwa ajili ya neema yake kuweza kusimama mahali hapa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili hii, na tunatumai kwamba Bwana yu pamoja nasi na ataweza kutuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tutakuwa tunajifunza kuhusiana na divine direction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Divine direction. Maanake sisi kama Wakristo, the moment that we accept Lord Jesus as our Lord and our personal Savior, sasa hatuishi jinsi tunavyotaka na hatufanyi mambo jinsi ambavyo tunafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mkristo inafaa tuwe na lengo au na jambo ambalo linatuongoza, ndiposa tuliweza kupokea neno la Bwana ambalo linatuongoza katika maisha yetu kama Wakristo kwa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. This is our guide. It is only through the word of God that tutaweza kufuatilia ama kutenda kulingana mapenzi ya Bwana au kufuata njia ambazo zinampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunampokea Kristo pia maisha yetu tutakuwa, wakati unampokea Kristo unakuwa umeachana na maisha ya kale na unafuata maisha mapya. Maisha ya kale kuna vile ulikuwa unafuata ama unatembea, kuna vitu labda ulikuwa ukifanya, sababu ulikuwa unaenda kulingana na vile unahisi, lakini wakati ambapo unampokea Kristo lazima tuwe directed. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata shule lazima kuwe na kiongozi ambaye anatoa mwelekeo, na yule kiongozi anafuata direction ambayo amepewa kutoka juu na the ministry. Bwana Yesu asifiwe. The same way happens to the company. Wale ambao wako chini wa managers, they get the order and the direction to run the company from the head of either the CEO or the director of the company. Kwa hivyo the same way sisi wa Kristo lazima tuwe na direction. Bwana Yesu asifiwe. So we'll be looking on the benefits of divine direction. The benefits of divine direction. Bwana Yesu asifiwe. At the end of our topic, we'll try to understand the dividends of divine leading and guidance. Wakati unakuwa unaelekezwa na mashauri, tutakuwa tunaangalia maelekezo na mashauri ya kuweza kufika katika hatima yetu kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Now, being led or guided ama kuwa directed by God, it Is a luxury realm of Christian existence. Wewe kama Mkristo, when you let God direct you, Biblia inasema is a luxury realm of Christian existence. Na tulikuwa hapo nyuma tulikuwa tunafunzwa na mtumishi wa Bwana kwamba the only way you become a Christian, it is when you accept Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tunaongea, tunaangalia pia vipengele vingine ambavyo vilikuwa ni kuhusiana na wakati unampokea Kristo, unabatizwa, unajazwa na Roho Mtakatifu, unakuwa Mkristo kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. So when we allow to be guided and be directed by God, that is one way of following God's direction. Bwana Yesu asifiwe. Another way for us to understand, to know the guidance of the leading of God. Tunaangalia number 2 ni being led and guided or directed by God is a privilege of sonship. Being led, guided, or directed by God is a privilege of sonship. And we tunakuwa tu wana kwa Mungu wakati tunatenda mapenzi ama makusudio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You only become a son. Ndio maana ombi langu sana katika huduma hii ni Mungu akaweze kutupa wana ama akaweze kutufanya tukaweze kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. You know there's a difference between being a son and being mshirika wa kawaida. Kwa hivyo tusiweze kuwa washirika, bali tukaweze kufanyika kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Now there are benefits of being a son in the kingdom of God. Kama tu mzazi wa kawaida vile haezi ruhusu mwanawe aweze kupotea ama akaweza kutembea katika njia ambazo hazimpendezi, lazima mzazi tu awe na mipangilio mazuri ya kuweza kumwelekeza mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. The same way happens to us. We as the sons of God, we get a privilege of being guided by our Father. Bwana Yesu asifiwe. And we only get the guidance from God through the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasoma neno inakuelekeza katika kila hatua, kila step ambayo tunaishi katika maisha yetu ya Ukristo. There are some things that the Bible directs us to do so that we live a life that is pleasant unto God, so that we do that which we are needed to do as a child of God. Bwana Yesu asifiwe. So if we accept His divine direction, the Bible says that it is a privilege of sonship. It is a privilege of sonship. Ndio unapata that divine direction. Bwana Yesu asifiwe. So we were tulikuwa tunafunzwa some days back that when you become a son, wakati unakuwa mwana na you acknowledge your father, kuna vitu mingi utakuta maovu mengi unaepushwa. Bwana Yesu asifiwe. When you want to reach your destiny, when you have a purpose, a vision that you have a purpose to reach, it is only through the guidance of your leader utafika pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuwa mwanabiashara mkubwa, you cannot work with those people that already failed. You only work with those people that have succeeded so that they give you the tips On how to succeed in your business. Bwana Yesu asifiwe. So you work business people. Bwana Yesu asifiwe. And you have that privilege. When they have some seminars or meetings, hata wewe unakuwa acknowledged. Now the same way, tunakuwa hata sisi tunapata that privilege from our God. Tunakuwa directed because we are his son. We are his children. Bwana Yesu asifiwe. Let's read in the book of Romans 8:14. Romans 8:14. Tuanzie 13. Biblia inasema, for if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Verse 14. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Bwana Yesu asifiwe. But verse 14 inasema, for as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaacha mambo mengi, when we allow the Holy Spirit of God to take charge of your life, to take charge of your everything that you do, the Bible says that you accept or you become a son of God. Bwana Yesu asifiwe. And you only become a son of God when you leave every other thing. Huwa ninasema mostly we as Christians, yani our main role, our main duty ni kufocus kumpendeza Mungu peke yake. Wasiwasi ingine yote, kenye utakula, kenye utavaa, biashara, kazi, hiyo achana nayo. All you need to do, it is you to focus on God. Bwana Yesu asifiwe. Focus on God. That's why the Bible says, seek ye the kingdom of God. Tutafute ufalme wa Mungu na mengine yote yataweza kukamilishwa, tutaweza kupata kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So it is my joy to know and to speak courageously that when you walk in God's direction, you qualify to be his son. Bwana Yesu asifiwe. And you know kuna advantages mingi za kukuwa mwana. I was trying to look kwa normal life yetu. Wakati uko na labda msaidizi katika boma, kuna zile vitu ambazo hawezi fanya, na kuna zile vitu zenye anafanya, na kuna zile vitu ambazo mtoto wako ako na privilege ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. The same way you don't expect ati mtu anamfanyia kazi na ako tu free, anaweza ingia hata kwa bedroom yako na anachokora as a worker. Hiyo privilege anapata kweli? Hawezi pata, si ndio? But mtoto wako anaweza kuwa na that privilege, anaweza access. So it means that ukiwa mwana wa Mungu, pia sisi tuko na privilege ya kuaccess the level ambayo watu wa kawaida hawawezi fikia. Bwana Yesu asifiwe. That is why when we become sick, sometimes unakutaka mambo ni mengi, unasahau kama Mungu wako. But then, wakati unakumbuka kwamba wewe ni mwana wa Mungu, you just go before him and tell God, you acknowledge him as your father. Unamwambia kile unataka na Mungu anakupea kama baba.
Bwana Yesu asifiwe. So let us walk in the Spirit of God. Let us accept the Spirit of God to guide us, to lead us, and to help us so that we walk and follow His divine direction. Bwana Yesu asifiwe. The third point, being led or guided or directed by God is the secret of walking successfully with God. Being led, guided, or directed by God is the secret of walking successfully with God. Wakati unakubali Mungu akaweze kukuongoza, akaweze kuongoza hatua zako, akaweze kutembea na wewe, Biblia inasema kwamba it is the secret of walking successfully with God. Bwana Yesu asifiwe. Our God has never failed. The moment you put your trust in Him, the moment you accept Him, you accept the Spirit of God to live in you, to guide you. Biblia inasema it is the secret of walking successfully with God. That is only when you accept to be led, to be guided, or to be directed by God. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwamba we receive our guidance through the word of God. Everything that we need to know about the kingdom of God iko hapa ndani. This is our constitution. Wakati unaenda kinyume na lile ambalo limeandikwa hapa, definitely it is you, you blame yourself. Kama ni nchi hapa kwetu Kenya, if you go contrary from our constitution, utashikwa. Lakini mbinguni hatutakushika, hakuna mtu atakushika, but you just bear the consequences. Bwana Yesu asifiwe. So let us read and understand the word of God. And let this word of God be our pillar in everything that we do. Kama ni utajiri, iko hapa. The secrets ziko kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Let us read in the book of Genesis 17 verse 1. Genesis 17 verse 1. Genesis 17 verse 1. The Bible says, when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to Abraham and said to him, I am Almighty God. Walk before me and be blameless. And I will make my covenant between me and you, and will multiply you exceedingly. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Mungu aliweza kumwelekeza Abrahamu akaweze kutembea katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kutembea katika mapenzi ya Bwana, na Biblia inasema kwamba na Mungu naye akamwahidi akamwambia, and the covenant kati ya yeye, kati ya Abrahamu na Mungu ikaweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. So it also helps us to understand that when we accept to be guided by God, we happen to receive or to access His blessings. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Biblia inasema kwamba when you walk according to His direction, it is the secret of walking successfully with God. We'll receive our blessings when we follow what God tells us. Bwana Yesu asifiwe.
So ambao wameingia, tunaangalia divine direction. Divine direction or the benefits of divine direction. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia kwamba ya kwanza, when we accept to be directed by God, it is a luxury in the realm of Christian existence. Na ya pili tukaona kwamba when we accept to be led by God, it is a privilege of sonship. It is a privilege of sonship. Na ya tatu ndio tumekuwa ya mwisho tukiongelea saa hizi imekuwa when we accept to be guided or directed by God is the secret of walking successfully with God. Bwana Yesu asifiwe. So let us look what are the benefits of divine direction. What are the benefits of divine direction? Bwana Yesu asifiwe. Number one, the presence of God. The presence of God. Number one benefit of divine direction is the presence of God. Uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafuata, unakubali kuelekezwa ama kutenda, kufuata makusudio ya Mungu, Biblia inasema kwamba uwepo wa Mungu ama uwepo wa Bwana utakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. You cannot experience the presence of God when you are doing contrary with what His word says. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama saa hizi tu vile hali ya uchumi imekuwa tough. Then ukuwe ni mtu mwenye you talk negative to the president. Ndio tunajua amefail, anaweza kuwa amefail. But wewe kila siku unaongea negative, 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 alafu siku nyingine kunatokea contract. Wanataka kuandika ma PS, then you apply. Then wale watu wa vetting wanarudi kwa mtandao wako, wanaona wewe ndio ulikuwa number one leading kuongea negative kuhusiana na government. Utakuwa considered kweli? Wataona huyu mtu alikuwa anaenda anatupiga vita sana. The same way, if you don't follow God's direction, you cannot and you will never experience His presence. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ku experience the presence of God, lazima utembee katika utakatifu. Lazima ukatende mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweza kuangalia kitabu cha Exodus 13:21. Exodus 13:21. Exodus 13:21. Biblia inasema, "And the Lord went before them by day in a pillar of cloud to lead the way, and by night in a pillar of fire to give them light, so as to go by day and by night." Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni safari ya Wanaisraeli walipokuwa wanatoka walipokuwa jangwani, na walifika mahali, kuna mchungaji alikuwa anasema ni kama kuna watu walikuwa wasumbufu sana, ni the Israelites, wakati walikuwa wametoka utumwani. Mungu mwenyewe amewakomboa, amewatoa huko, wanafika njiani wanaanza kukuwa na doubt, wanaanza kushuku. Bwana Yesu asifiwe. So hii ilikuwa ni thibitisho kutoka kwa Mungu mwenyewe kwamba ako pamoja nao, because the Israelites, they are the chosen one. Bwana Yesu asifiwe. So ili Wanaisraeli wasiweze kushambuliwa au attacked na maadui, Mungu mwenyewe alikuwa anatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nao mchana, alikuwa nao asubuhi, alikuwa nao usiku. And he was walking with them because he chose them. He had a purpose for them. He had already prepared their destiny. Bwana Yesu asifiwe. And for them to reach their destiny, wakati Mungu mwenyewe amepanga hatima yako ukaweze kufika, mwanadamu hawezi kukuguide. It is only God that will guide you. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati alikuwa anatumia Moses, alikuwa God was using Moses to give instruction to the Israelites. Bwana Yesu asifiwe. And for God to prove to the Israelites that ako nao, ndio maana alikuwa anatenda these miracles ambazo zilikuwa zinatendeka. Mchana ako nao, usiku ako nao, yaani kusiwe na anything that will disrupt them, because when you walk, unajua maadui wanakufuata. The moment utawaangalia nyuma, of course utaanza ku lose focus, utaanza kuwa na uoga. But when you concentrate and focus on God na uwepo wake ukawa pamoja nao, you will walk majestically. Bwana Yesu asifiwe. So the benefit of divine direction ya kwanza tumeona ni the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Under the presence of God you can write, God cannot be absent. God cannot be absent where his voice is present. God cannot be absent where his voice is present. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu ako hapa, yaani tumesikia sauti yake katika ibada ya mahali hapa, katika madhabahu haya, sauti yake inatembea, alafu ati yeye mwenyewe asikue. Si ukisikia sauti inamaanisha mwenye hiyo sauti ako, si ndio? So our God cannot be absent where his voice is present. Bwana Yesu asifiwe. Number two, under the presence of God, andika people who are led by God. People who are led by God carry a heavy presence of God. People who are led by God carry a heavy presence of God. Wale watu ambao wamekubali kuongozwa na Mungu, watu ambao wamekubali kumtumikia Mungu, hauwezi wachezea. These are the most dangerous people, sababu wamebeba uwepo ama utukufu wa Mungu uko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. When God anoints his son, ama Mungu mwenyewe ambaye amekupea assignment ufanye kitu, haijalishi ni nani atakuja kusimama mbele. It doesn't matter because his presence is always present. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule kazini, juzi tumekuwa tukijaribu kuchambua vile maisha yetu imekuwa nyuma with my wife. Tukawa tukisema hata penye tumefika si ati ni sababu ya kujuana na watu, si ati ni sababu tumekuwa ati na connection mzuri na watu. It is just by God's grace. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiangalia kama ni yeye kule kazini, she's just a casual. Si ati ameandikwa permanent. But the office yenye ana manage ni ofisi ambayo ina control The entire company. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna watu ambao in fact watu wenye wamegraduate wako na ma degrees na ma masters, but ni wako confirmed, ni permanent, but they are not working in that office. God anajua kwa nini hawawork hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikakuwa namuingiza namwambia, just let us continue dwelling and serving God. Maanake presence yake ikiwa na sisi, it doesn't matter. Watu wamejaribu kumpiga vita wengi, every now and then unasikianga tu mtu anaamuka, bwana huyu, bwana this lady ako kwa hii ofisi na hata yuko confirmed na anafanya kwa ofisi ambayo imeshika pesa ya kampuni yote. Ingekuwa ni uwezo wao, because that company watu wengi wanatumia madawa. Ukienda kwa maloka za watu kwa ofisi wameweka madawa, but him that puts you somewhere will always fight for you. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu tu amemweka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. The same way tulikuwa tunashare tu na tukiangalia mambo mengi ambayo Mungu ametutendea, ndio nikarealize kwamba wakati Mungu mwenyewe amekuinua na ako pamoja na wewe na amekushika mkono, haijalishi nani atakuja. Bwana Yesu asifiwe. So usiwahi give up so long as you know whom you serve. Hata kule shuleni unaweza kuwa unaona watu wanajaribu, they apply for the inaitwa the promotion, but Mungu anakwambia tutulia, wakati wako haijafika. Unajua unaweza pata hata promotion, unajikuta you are the head teacher wa shule, hata tuseme huja graduate, because when God says it is the time, haijalishi ni nani atasimama mbele, you will just walk through. Bwana Yesu asifiwe. So do not be convinced to divert na kuanza kufuata njia za ulimwengu. Just focus in following God's direction. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikiwa kule Malaba, kuna jamaa akakuja nikiwa na duka na akakuwa ananiletea malolo ya ugali. Akaniambia, sasa my brother, unajua watu huku nje wanatumia hizi vitu. Nakupea tu hii, unanipea 1500, duka yako haitawahi fungwa. Unajua ukirudi ukiangalia normally, unaangalia kwa hiyo duka na unaangalia watu wenye anakupea example, ndio duka zao zina trend hiyo area. Then I remember that mimi hiyo duka nilifungua, it is the servant of God alikuja akaianoint. So you know you cannot put two altars at the same place. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, wewe ni baba yangu na hujawahi disappoint. Na mimi sijui kama utaniwahi disappoint. Mimi najua wewe ni Mungu mwenye unanipea. Bwana Yesu asifiwe. So it happened that grace ya Mungu ikakuja tu. I used to get people, unakuta mtu amewalk all the way like a distance kutoka kwa mrengo anakuja hapa just to get. Nilikuwa nauza sukari by that time. Yaani anakuwa anatoka mbali anakuja, nikasema wow. So when you serve God and trust in him, Mungu anaweza toa mtu mahali penye hata huwezi fikiria. Ni mtu anakwambia nimetoka Samitsi huko. Amekuja tu sukari sababu amesikia ati sukari yenye niko nayo, watu wanapenda chai sukari ya Nzoia by then. Mtu anakuja all the way, si ati sababu bei iko chini, it was just because of the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. So wakati una accept the divine direction kutoka kwa Mungu, hautakuwa unaishi na wasiwasi ama na hofu yoyote. Manake the presence of God will always be with you. Bwana Yesu asifiwe. It is just normal na sisi wakati umelala na umeandika security hapo nje na ako mpaka na bunduki. Okay, ndio ni mwanadamu, lakini sometimes unakutaka uko sawa kidogo, si ndio? Because unajua hata watu wakiingia huyu jamaa ako na bunduki. So what about our God? Wakati unafuata mapenzi yake na unakubali direction yake, it is more perfect, sababu uwepo wake uko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Number two, the benefit of divine direction is the peace of God. The peace of God. The benefit of divine direction, you get the peace of God. We look in the book of Psalms 85, Psalms 85 verse 8. Na mwingine anaweza kufungua Isaiah 48:18. Isaiah 48:18 na Psalms 85 verse 8. Ambaye amepata anaweza tusomea.
Zaburi 85 mstari wa 8, maandiko inasema ya kwamba na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, nao na wateua wake pia, bali wasirudie upumbavu tena.
Amen. Isaiah 48 verse 18. Nitasoma. Oh, that you have heeded my command, then your peace will have been like a river, and your righteousness like the waves of the sea. Bwana Yesu asifiwe. When you walk contrary, you decide to follow other directions, zile challenges ambazo tunapatana nazo, and you don't have that strong pillar in your life to guide you, my brother and my sister, you won't survive. Bwana Yesu asifiwe. But wakati you unafuata the divine direction ya Mungu, wakati majaribio yanakuja ama yanainuka katika maisha yako, katika jamii yako, katika biashara yako, katika masomo yako, the moment, so long as you follow the direction or you accept to be guided or directed by God, you just have His peace. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na amani ya Bwana, unakuwa umetulia. Hata watu waongee mambo mengi, wewe unatulia tu. Bwana Yesu asifiwe. May I came to learn, wakati watu wana complain, in real sense the economy iko juu, si ndio? But nikakuwa like, okay, watu wana complain, ati hata mimi nianze kucomplain. And I remember back then 2010, 2012 hapo, our bishop in Nakuru akasema hii uchumi vile mumeona imepanda hivi, msiwahi tarajia itawahi rudi chini, sababu ni kiwango ambayo nchi ina grow. Bwana Yesu asifiwe. So akasema wakati ina grow, na wewe inafaa unaomba Mungu naye neema yake pia ikuinue. Bwana Yesu asifiwe. Now the reason why people are complaining ni sababu watu and most of our politicians wanatupromise kurudisha chini, of which it cannot happen. Hiyo mimi ninawaambia leo free, uchumi haiwezi rudi chini. The researchers wanasema kwamba for any country ambayo imedevelop, angalia ekonomi yao iko juu na kuna flow ya pesa, si ndio? So the only thing that we are supposed to pray for it is God's grace iwe pamoja nasi tukaweze pia kuinuka katika hiyo kiwango. Bwana Yesu asifiwe. That's why the Bible says that the righteous Shall live by faith. Bwana Yesu asifiwe. So if you know that we are living by faith, then we don't expect that tuwe tuna complain. Wakati mambo yanaendelea kukua juu, na sisi tunashukuru Mungu, tunaambia Mungu, basi tumefika hapa, mkate sasa hivi 55 of God. Now I want bread. Wewe unafikiri Mungu hawezi kupea 55 bob? Lakini sasa uko una complain na Mungu akupea 50 bob sababu ulizoea mkate 50 bob. Au utakula mkate. Sio 5 bob itakuwa iko missing. But when you pray and trust in God, atakupea. Bwana Yesu asifiwe. So let us speak and try to live positive. That is why huwa nasema being a born again Christian, it is a sacrifice. Mambo inaendelea kukua, unaweza mambo kawaida katika maisha ya mwanadamu ni ngumu, lakini wewe kama Mkristo unaitazama ina a different angle na uiangalie inakuwa ni very simple. So long as you follow you accept to be directed by God. Wakati uko na hiyo amani ya Bwana, the peace of God in you, you will not worry yourself. Bwana Yesu asifiwe. The same way happens. Kuna watu wamebelieve sana that wakati wanataka kusafiri, hata Wakristo, alafu wakati tu ametoka kwa boma hivi na hata kutaki tuseme hata na paka, na hapo ndio paka hata ni nyeusi, ana cancel hiyo safari, anasema hii ni mkosi, hii nimetumiwa hii. And ni Mkristo, anaamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauna amani ya Mungu. Mimi anasema kitambo nilikuwa na uoga. Bali nilikuwa nafika nikiwa mahali hapa, kuna mtu waleta mganga akachimba hapo nje ya katikati ya duka yangu na my neighbor akachimba. Kwanza wako na nguvu sana mpaka wanakuja wananiambia niwazibie taa ya security. Mimi nikazima, wakachimba wakafanya visarakasi zao, mimi niko na amani, sina mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. And you know the funny thing ni ati huyo jamaa alikaa one month na akafunga kazi ilikataa, akaniacha mimi nikiendelea because mimi sistuki vitu kama hizo hazinishtui. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes huwa wanasema sisi Wakristo tunakuwa ignorant. We are not ignorant actually. We know uchawi iko, lakini ukiamini uchawi iko itakuvamia. Bwana Yesu asifiwe. Iko, lakini we don't, because we know our God is more powerful than them. Bwana Yesu asifiwe. So when you have the peace of God in you, it doesn't matter what will come in your life, our God will always be present. Bwana Yesu asifiwe. And we only get the peace of God wakati una accept kukuwa directed na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, benefit of God, another the benefit of divine direction ni the provision of God. The provision of God, kwa sababu ya masaa tutafungia hapo number 3, the provision of God. Mtu anaweza tufungulia Luke 5:5. Luke chapter 5 verse 5. Tukaweze kusoma Luke chapter 5 verse 5. The benefit of divine direction, the provision of God.
Bible says that Luke chapter 5 verse 5. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Bwana Yesu asifiwe. Simoni yeye alisema yeye alikuwa anapea Mungu kulingana, alikuwa anapea Mungu ripoti kulingana na kenye hao wamefanya. Bwana Yesu asifiwe. But Mungu mwenyewe alikuwa amewapea direction ama amewapea order. Bwana Yesu asifiwe.
Do you think kama wangekataa kushusha nyavu wangepata samaki kweli? Eh? So wangeendelea kucomplain. Waseme ni samaki, bahari leo imekuwa imetulia, imenyamaza, hakuna samaki. But since they obeyed and they followed what they were told, the direction that they were given, they were directed to deepen their nets into the sea. Na kutoa wakavua samaki. Bwana Yesu asifiwe. It surely shows us that when we listen and accept the direction and the guidance of God, Mungu anatuprovidea. He provides for our needs. Bwana Yesu asifiwe. He provides for our needs. Na hiyo ni benefit nzuri sana ya divine direction. Bwana Yesu asifiwe. So sisi tusikuwe fuata mambo ya walimwengu, mambo ya dunia, tukaweze kufuata ambayo Mungu anatuelekeza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kufikia mahali pale. Tumebakisha vipengele 4 ambazo tutamaliza wakati Mungu atatupa wakati tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Father, thank you and we bless your name. We glorify you and we adore you. Thank you for the word. May we walk according to your word, Father, and may we be guided by your grace and by your Holy Spirit. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Asanteni sana, Mungu akaweze kuwabariki.